Nilipokuwa nimelala pale, akanibinyabinya tumbo, akaniambia shuka. Nilivyoshuka akatuelekeza kwa dokta mmoja hivi, akasema kwamba kuna dokta hapa ultrasound haipo, ila kuna dokta mwingine ambaye anayo hiyo ultrasound. Akawa ametuelekeza kwa Dr. Lichi. Tukawa tumeenda, tumefika kwa Dr. Lichi. Huyo Dr. Lichi akawa amefanyaje, ametupima ultrasound, akatuuliza majibu, alisema nimrudishie, tukasema ndio. Akatupa yale majibu, tukawa tumemrudishia Dr. Juma. Tulipomrudishia Dr. Juma, Dr. Juma tukamkuta yupo na wagonjwa wengine. Akawapeleka chumba cha upasuaji. Alivyokuwa ametupa yale na nilia, tumempa yale majibu, akaniambia nisubirini hapo. Kweli tukamsubiri. Alipomalizana na yule mnanilia mtu wa kumpasua kuna kule chumba cha upasuaji, akaniita mimi. Alivyoniita mimi nikiwa peke yangu. Mume wangu yeye akabaki pale pale ambapo alikuwa ametuambia tumsubiri. Nilipokuwa nimeenda mle, akaniambia kwamba wewe una uchafu mwingi, kwa hiyo kuna dawa ambayo nitakuwa nikupatie ili kusaidie. Alivyokuwa akaniambia sasa, akaniambia lala hapo chini ili nikupachikie dawa, vue nguo nikupachikie dawa. Kweli nikavua mimi nguo, akaniambia amenifanyaje? Amenipachikia dawa. Ameniambia lala hapo chini, nikawa nimelala. Nimelala, akaja akawa amevua nguo na yeye akaanza kunibaka. Alivyoanza kunibaka mimi nikaanza kuwa nalia. Nipo nalia, afu akawa ananiziba mdomo. Ameniziba mdomo afu akamaliza, alivyomaliza haja zake akawa akamfanyaje, kaniruhusu. Nikawa nimetoka kile chumba. Nilipokuwa nimetoka kile chumba, ila mume wangu alikuwa ameniona kabisa nipo nalia. Akawa ananiuliza wewe vipi? Tukawa tumeelekea kule kwa huyu Dr. Juma. Dr. Juma akatupa zile dawa ambazo zilikuwa zinahitajika. Alafu akatuambia wewe unaweza kumpachikia mke wako dawa au mke wako unaweza kujipachikia dawa? Nikasema hapana. Akasema njoo nikuelekeze. Alivyokuwa akaniambia niende, akatuelekeza, ndo tukaenda mimi na yeye na mume wangu tena kule chumba cha upasuaji. Akawa amenielekeza, ila mimi nipo nalia. Nilipokuwa nalia, anamuelekeza mume wangu jinsi ya kunipachikia dawa. Baadaye hapo alipomaliza tukashuka. Akaniambia shuka muende sasa. Sawa sawa, kwa ongea na mume wangu, wakalipana, mimi na nilia nipo nalia tu, nipo naondoka. Mume wangu akaniambia mbona wewe upo hivi? Kuna nini? Ndio mume wangu nilikuwa nimemwambia kwamba Dr. Juma amenibaka. Mume wangu akasema haiwezekani, namkuta. Alivyorudi hakumkuta Dr. Juma. Alipokuwa amemkuta Dr. Juma hayupo, ndo akawa ameniambia sasa hapa tunafanyaje? Dr. Juma hayupo. Nikamwambia hapa nimwambie mama, mamangu ambaye mamangu ni mzazi. Tukawa tumemwambia mama, mama akasema nifateni huku nyumbani. Ndo tukawa tumemfuata mama. Tulipokuwa tumemfuata mama ndo tukaenda kuonana nao waganga au madokta ambao wapo juu ya Juma. Tukawa tumeenda kuonana nao. Tulipokuwa tumeenda kuonana nao tukawaeleza.